Binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nimeona kazi kubwa sana inafanyika hapa SINOTAN, ambayo naona kwamba viwanda vingi vitajengwa hapa, zaidi ya viwanda 600 vitajengwa hapa, ambapo zaidi ya ajira 100,000 zitazalishwa hapa. Hii ni faraja kubwa sana kwa Watanzania, ambao sasa mimi niweze kuwashukuru mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini mkuu wa wilaya ya Kibaha na hali kadhalika mbunge wa jimbo kwa kuhakikisha kwamba wanafanya ushawishi mkubwa mambo ya uwekezaji yaendelee hapa. Sasa bahati nzuri tunaona kwamba serikali imeenda kufanya kazi kubwa. Tunaona kwamba kuna barabara kubwa ambayo nzito ya zege imetengenezwa hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba magari yale mazito yanapita kufika eneo hili. Lakini hali kadhalika hapa tumeona kwamba kuna hitaji kituo cha kuhakikisha kwamba kuna station maalum, kituo maalum cha mwendo kasi, na hili kama serikali tutaangalia jinsi gani tufanye kwa kadri iwezekanavyo kupitia wenzetu wa shirika la reli Tanzania tupate kituo hapa kuhakikisha kwamba swala la uwekezaji, swala la watu ambao wanakuja kufanya kazi hapa wafike kwa haraka. Kwa binafsi nikiwa waziri nimeridhika sana na hasa na kasi hii kubwa. Hizi changamoto zingine za umeme tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kazi kubwa kwanza imeshafanyika, uletaji wa umeme hapa zaidi ya megawati, mkuu wa wilaya megawati 150 na 10 tayari imeshapatikana.
Megawati 10 tayari zipo, 50. Hata hiyo anaozungumza kwamba sasa hivi wanapata shida ni kwa sababu hizi line zipo karibu.
Yes.
Kwa hiyo katika kuboresha kuongeza megawati 50, huu mradi unaathiri ule ugawaji ambao ulikuwa awali.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba serikali inaendelea kufanya kazi kubwa hapa. Na mimi naomba niwashukuru sana viongozi wote kwa kazi hii kubwa inayofanyika. Sasa yale mambo mengine ya kuboresha zaidi, kama viongozi tutaendelea kwamba jinsi gani kuona tuboreshe zaidi. Lengo letu kwamba viwanda hivi vifanye kazi kwa haraka. Kwa mfano hapa tunaona kwamba kiwanda hichi kitazalisha mafrigerator ambao unaona kwamba tulikuwa tunaagiza kutoka nje ya nchi. Na ina maana kwamba tunatumia dola nyingi sana. Kwa hiyo uwekezaji ukifanyika ndani ya nchi yetu, maana yake ni kwamba tutapunguza hata kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya kwenda kununua vitu kama hivi. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kongole kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa inayoendelea, ambayo sisi wasaidizi wake tuna kila sababu kusukuma mambo yaende mbele kwa kasi zaidi.